Okay, habari yako mtazamaji wa Galaxi Media, is Monday, wenyewe wanaiita Blue Monday. Always mimi bwana sijai kuelewa kwa nini watu wanazipa majina hizi siku. By the way, nitakuja kufuatilia mpaka nijue kwa sababu nimechoka kuwauliza maswali kwa nini inaitwa Blue Monday. Anyway, leo ni Jumatatu nzuri kabisa, tumekutana ndani Galaxi Media, ndani Gala Vibe, tupige story kidogo juu ya vitu ambavyo vina happen kwenye mitandao ya kijamii, fashion forward na vitu vingine ambavyo vinahusiana na masuala mazima ya kiburudani. Tu discuss kwa ufupi. So let's go tujue ni kitu gani kina happen. Kama tunavyojua tunakuwa tuna What Hot Now, tunakuwa tuna interview, tunakuwa tuna fashion forward. Kwenye kiti amekalia Jojo TZ ndo anahakikisha anakupa story zote za kiburudani ambazo zina happen kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na story kubwa ambayo ina happen kwa sasa hivi, I think ni baada ya interview alifanya Sallam SK, huyu ni manager wa Diamond Platnumz. Kumekuwa na maneno mengi sana baada ya kusema kwamba alipotaka kufanya kazi na Harmonize, Harmonize alishindwa kwenda kuengage, ina maana hakurudi. Before alimuonyesha tu advertise za kumpeleka nchi tofauti tofauti, lakini alipomwambia inabidi uongeze percentage kadhaa ili tuweze kufanya kazi, so Harmonize hakurudi. Hiyo ambayo imeizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu kuhisi kwamba Harmonize hakutaka kuengage zaidi kwenye muziki. Though tunafahamu muziki ni biashara kama zilivyokuwa biashara zingine. Tunafahamu muziki ni kama biashara ya kuuza nguo, muziki ni kama biashara ya chakula na vitu vingine. So according to Sallam SK alisema kwamba alivyoongea na Harmonize na kutokurudi tena, lakini Diamond akawa amerudi. That's why Diamond anapasua mipaka mpaka sasa hivi. So inaonyesha jinsi gani Diamond Platnumz ambavyo ameamua kujiengage kwenye muziki. That's why always anaonekana kuwa ni mkubwa. That is good. Tumeona pia Kiredio ameenda Nigeria na kuonyesha kwamba klabu nzima kuanzia muda wa klabu unavyoanza mpaka kufika masaa kadhaa yale masaa ya kuelekea kokoliko, hakuna ngoma ya msanii mwingine ambayo imepigwa zaidi ya Diamond Platnumz. So tunazidi kuona the way Diamond Platnumz anajiengage kwenye muziki, anatoa pesa kwenye muziki, na hivyo ndivyo muziki ambavyo unatakiwa. Tunafahamu Sallam SK ni meneja yake ambaye anashughulikia international deals, si ndio? Anashughulikia yani kumkuza msanii kinje zaidi. I think kama Harmonize angekubali tungekuwa tunazungumzia wasanii at least wasanii wawili watatu kwamba international wamefanya vizuri. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimetoa mijadala mingi, wachambuzi wa kiburudani wamejadili sana kuhusiana na swala hilo. Lakini tukiendelea pale pale kwa Diamond Platnumz, mmoja kati ya mwanamuziki kutokea nchini Nigeria, anamzungumzia Tiwa Savage, amesema katika mmoja wa watu ambao anawakubali sana ni Diamond Platnumz, kwamba ana kipaji bora kizuri na vitu vingine. So ameonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao anamkubali. Ilikuwa ni mara chache sana kuona msanii wa nje anasema kwamba anamkubali msanii kutokea Tanzania, lakini on this time tunaona imekuwa ni kawaida. Tulimuona Ciara alisema kwamba mtu ambaye anamkubali ni Diamond Platnumz. The same imekuja kwa Tiwa Savage kwenye interview kubwa tu ambayo ameifanya, amesema msanii ambaye anamkubali ni Diamond Platnumz. So tunazidi kuona the way watu wa international wanaanza kuwa wanamwangalia Diamond as a role model, kwamba ana kipaji na wanakiona the way ana fight kukuza kipaji chake, which is good, si ndio eh? So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen kwenye mitandao ya kijamii. Tukikaa kwa upande wa Diamond, vitu vingi ambavyo vimehappen kwake sana. So tuende kwa mwanadada Zuchu. Tukumbuke Zuchu aliandika last week, aliandika ujumbe kwa Chani kwamba Chani hawajamlipa pesa zake, ame engage time pesa, lakini wameshindwa kumlipa. Maneno yalikuwa mengi na kuna baadhi ya watu ambao walimwambia kwamba anajidhalilisha, alitakiwa kutumia professionalism kwa kudai kwamba Kafu ni wakubwa kuzidi yeye. Lakini Zuchu kama tunavyomfahamu bwana Zuchu akiamua lake ameamua. So na alikuwa na target kabisa kwamba huenda kupitia social media taarifa zitawafikia hao Chani. That is good, imetokea, si ndio eh? Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story, mwanadada Zuchu ameandika kwamba amewashukuru mashabiki zake kwa kupaza sauti, lakini pia ilitokana na yeye alivyoandika. Naomba ninukuu kidogo king'eng'e hiki jamani, kama nikikosea sijapanda magari ya njano. Anyway, kasema hivi: wanted to thank you God I want to thank my God people who made sure our message got across to the agents involved with Chani. I have received my balance. Thank you. We move. Kwamba anawashukuru watu wake wazuri ambao wamemsaidia kupenyeza message yake na kuwafikia maagent wa Chani. So amepata balance yake na anashukuru na kuendelea mbele ya safari yake. So tunaonyesha jinsi gani kwamba kuna kitu ambacho Zuchu alikuwa ameshakifikiria kabla ya kuja kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. So watu walimcheka sana na kusema kwamba haiko professional kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii by emotion na vitu kama hizo, lakini imekuja kuonekana kama imeleta matunda kidogo kwenye hii issue yake. Vitu ni vingi sana vimehappen. Tukiachana na hiyo bwana, tuende kwenye fashion forward. Kwenye fashion forward leo nataka nimzungumzie mwanadada mwanamama Kajala, si ndio eh? Kajala ni mmoja kati ya watu ambao kuna muonekano fulani ambayo huwa anakuwa nayo mara chache sana, muonekano ya event, muonekano ya nguo fulani hivi amazing, nguo fulani hivi za kimama mama ama nguo za ki event, lakini on this week I think amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wametisha sana kwenye fashion ambayo alivaa kwenye wedding ya binti yake, ndugu yake yule Mima. So ilikuwa ni nzuri sana, amependeza na Kajala amekuwa ni mtu ambaye yakimpendeza sana mavazi yale. So amekuwa ni mtu ambaye anavaa mara moja moja sana, alipendeza by the way. Fashion, stylish wake umetisha zaidi. Sina mengi, nataka tu wewe unidondoshee comment kwenye, ukiachana na Kajala kuna Paula, kuna nani? Hem, niambie unahisi ni nani ambaye aliua. Though kuna watu ambao walitoa comment kwamba unavaaje gauni jeupe refu kwenye harusi ya mwenzio. Wabongo hamjawahi kuishiwa jambo. By the way, aliua. Dondosha comment yako hapo, utakuwa umetisha zaidi. Mimi hapa ni Jojo TZ na hii ni Galaxi Media Gala Vibe. Hakikisha tunakutana baadaye.